Tuangazie taarifa yetu kuu ambapo miili ya watu watatu ambao walikuwa washiriki wa tamasha la baharini la Afrika Mashariki kaunti ya Mombasa imeopolewa katika Bahari Hindi baada ya siku 3 za msako wa miili hiyo. Tukio hilo la kusikitisha lilitokea Ijumaa jioni wakati mashua iliyokuwa imebeba washiriki 22 ilipopinduka na kusababisha operesheni kubwa ya uokoaji iliyookoa watu 19. Tamasha hilo lilisitishwa mara moja kufuatia ajali hiyo.
Miili mingine miwili zaidi imeopolewa baada ya ajali iliyopelekea kusimamishwa mara moja kwa tamasha la baharini ya Afrika Mashariki siku ya Ijumaa jioni baada ya mashua iliyobeba washiriki 22 kupinduka na kuzama kwenye Bahari Hindi eneo la Chuda. Kwa mujibu wa mamlaka, mwili mmoja uliopolewa siku ya Jumapili jioni, huku miili miwili iliyobaki kupatikana mapema Jumatatu asubuhi katika operesheni iliyoongozwa na wanajeshi wa Navy.
The bodies were recovered at different places. One was very near the incident of the accident. Two of the bodies were recovered farther away. One of them had already been drifted by the currents all the way till near the Nyali Bridge, and another very near a certain establishment. The bodies have been identified and currently they are at the mortuary at the Coast General Hospital.
Ili kukabiliana na janga kama hili, serikali ya kaunti ya Mombasa imezindua hatua mpya za usalama wa bahari ili kuzuia ajali za baharini. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir akisema kuwa kaunti hiyo imemaliza shughuli za uopoaji na sasa inalenga kuboresha usalama wa baharini na utayarishaji wa dharura katika njia zote za maji ndani ya kaunti hiyo.
That in future anyone who wishes to do an event of this magnitude shall need to be able to get clearance from both the county security team and shall need to be able to get clearance from the county disaster management team as well.
Akizungumza ofisini mwake Kizingo, Gavana Nassir amesisitiza kuwa hatua hizo mpya zimebuniwa ili kuimarisha usalama kwa wakazi na wageni.
Do we embrace, pengine niweze kuweka wazi jambo hili, do we embrace such kind of activities within our county? Yes, we embrace such kind of activities. The county executive committee, or rather the cabinet in Mombasa, is currently looking at all possibilities of coming up with a regulation and legislation.
Rajab Juma, Runinga ya KU.